Asifiwe. Kwa utakuja kuona watu walifika mahali walionewa, watu walifika mahali waliteseka, watu walifika mahali walinyang'anywa haki zao, watu walifika mahali waliishi maisha ambayo sio yao, lakini watafanyeje mpaka Yesu atokee ndipo watu waone nuru nyingine tena, mpaka Yesu atokee ndipo watu waone uzima mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanasema naona, lakini sio sasa. Lakini kile kitabu cha Injili ya Mathayo, naomba usome hapo ile sura ya kwanza. Injili ya Mathayo ile sura ya kwanza, anzia ule mstari wa 18 mpaka wa 23. Injili ya Mathayo 1 mpaka 23.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake
Wewe unalivaa, nasikia baridi.
na Yusufu
Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu
kabla hajakaribiana,
kabla hawajakaribiana.
alionekana ana mimba
Endelea.
kwa uweza wa Roho.
Alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Na Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu
na Yusufu mumewe kwa vile alivyokuwa mtu wa haki,
asitake
asitake kumwaibisha,
aliazimia kumwacha
aliazimu kumwacha kwa siri.
Basi alipokuwa akifikiria hayo,
Alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
tazama, malaika wa Bwana akamtokea akisema, mwana wa Daudi, usihofu maana mimba yake ni kwa
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
naye
naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina lake Yesu,
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake
atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Hayo yote yamekuwa
Hayo yote yamekuwa.
ili litimie neno lililonenwa na kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba,
Ehe, ndiyo. Tazama, bikira atachukua mimba,
naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Imanueli.
naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanakuja yanatimia. Baada ya miaka mingi kupita, maandiko yanakuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuja kuona Mariamu ambaye alikuwa ameposwa na Yusufu, wapo katika uchumba, hata hawajakutana kimwili, lakini Mariamu akapata neema ya kubeba ile ajenda ya Mungu kwa ajili ya ulimwengu wote. Maandiko anasema ya kwamba Mariamu akawa mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa hajakutana na mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa ni mjamzito Mariamu. Yusufu akasikia kwamba Mariamu ni mjamzito. Yusufu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini katika Israeli ilikuweko sheria moja kwamba mwanamke akipata mimba kabla ya kuolewa anatakiwa apigwe mawe mpaka afe. Hiyo ndiyo ilikuwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mariamu akasema, hapana, nitamwaibisha mke wangu, ngoja nimwache kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, ilikuwa ni ngumu sana kuamini. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini. Mzee wangu, mzee, Bwana asifiwe. Vipi inatokea mtoto anakuambia baba, nina mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Yaani kama utaelewa haraka haraka kwamba mimba nilionayo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kibinadamu haingii akilini. Utaniambia, hebu nyosha maelezo mwanangu, huku umeshikilia viboko mkononi, niambie vizuri, Roho Mtakatifu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa kuwaje? Kwa unapofikiria ya mambo Kwenye familia ya kina Mariamu ilikuwa ni kesi, ngoma nzito. Baba ataelewaje? Yusufu ambaye ni mchumba wake angeelewaje kama malaika asingetokea? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nimekuchumbia, alafu niambie mchumba, mimba hii ni Roho Mtakatifu. Wewe hey, mbona tutawasha moto hapa? Hey, eti tumuombe. Yaani mchumba wako kaleta mimba, anasema ni Roho Mtakatifu, mme wangu mtarajiwa. Yaani kwenye akili ya kawaida unaambia wewe umelewa gongo. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa roboti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ilikuwa sio jambo rahisi kuliamini, lakini kwa sababu ni la kimungu, Mungu akafanya namna. Na ndio maana maandiko anasema ya kwamba Yusufu alipokuwa amesema huyu mwanamke namwacha, natafuta mke mwingine, huyu hapana, amebeba mimba ya mtu mwingine. Maandiko anasema ya kwamba malaika Gabrieli kamtokea Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Yusufu, sikiliza, hiyo mimba aliyonayo mke wako ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wewe mchukue tu. Lakini ulikuwa ni mtihani. Yusufu na mwanamke anajiuliza, kweli ni Roho Mtakatifu? Hey, Mariamu moyoni sasa anajisemea Yusufu, lakini malaika anasema usiogope kumchukua mkeo, mimba alionayo kuna mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujauzito alionao sio jambo la kawaida. Usiogope Yusufu, wewe mchukue tu, chukue mkeo Yusufu. Maandiko anasema ya kwamba malaika anamwambia, maana manabii walitabiri miaka mingi iliyopita, akina Isaya walizungumza miaka mingi iliyopita ya kwamba yuko atakayezaliwa ambaye ni mkombozi wa ulimwengu. Anasema sikiliza Yusufu, huyo Mariamu mimba alionayo anaenda kuzaa mtoto wa kiume, na huyo mtoto wa kiume hakikisha jina lake unamwita Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unamwita Yesu kwa sababu ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukifanya dhambi yoyote, ukienda mbele za Mungu, Mungu anasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu anaweza asikusamehe. Mwanadamu anasema nimekusamehe ila sitakusahau. Simewahi kusikia kama msemo wako? Nimekusamehe ila sitakusahau. Lakini Mungu anasamehe na anasahau. Hakumbuki. Haijalishi mtu alikuwaje, alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mzinzi, alikuwa ni mshirikina, alikuwa ni jambazi, alikuwa ni mlevi. Mungu akifuta amefuta, anafungua ukurasa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kipindi cha Agano la Kale watu ili wasamehewe dhambi walikuwa wanaleta mbuzi, walikuwa wanaleta kondoo. Yule kondoo unamleta madhabahuni hapa, njoo, ila wewe sio kondoo, labda wewe kondoo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umetenda dhambi sasa, umeenda kwa mchungaji. Mchungaji, yani mimi hapa nilipo, yani nina shida, nimetenda dhambi, naomba sasa, nimeleta hii sadaka. Mchungaji anakwambia weka mikono juu ya kondoo. Ah, subiri, kondoo wa Bwana. Weka mikono juu ya kondoo, unaweka juu ya kondoo. Unaambia eleza dhambi zako. Mimi hapa ni mchawi, ni mwizi, ni muuaji, 1 2 3. Unataja maovu yako yote juu ya kondoo. Yule kondoo anachukuliwa, anaenda anachinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Inakingwa damu. Ile damu anaichukua kuhani, anaenda nayo madhabahuni. Kulikuwa kuna pazia la hekalu, anaingia nyuma ya pazia, patakatifu pa patakatifu, anaenda kukuombea msamaha na damu ya kondoo uliyempeleka. Anaomba Mungu, amekuja fulani bini fulani, amekuja kuomba rehema, amefanya 1 2 3, kondoo wake damu yake ni hii. Anaingia kule na kuhani amefungwa mnyororo kwenye mguu, maana yeye akiwa na dhambi anafia kule kule, na yeye hatoki. Kwa watu wakiona harudi wanavuta ule mnyororo, maana ameshakufa. Na alikuwa anaingia kwa mwaka mara moja, kwa mwaka mara moja. Kwa kama ni Januari, subiri mpaka Januari. Maana watu wengi walikuwa wanakufa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi walikuwa hawawezi kusamehewa, lakini Yesu alipokuja, Bwana Yesu asifiwe sana, Yesu alipokuja, tuna uwezo wa kumwendea saa yoyote. Unaweza ukawa kwenye kichaka huko huko ukaomba rehema. Unaweza ukawa huko jikoni unakaangiza, huko huko unaomba rehema. Unaweza huko unafanya shughuli zako wapi, huko huko unaomba rehema. Ni kwa nini? Yuko popote. Na ndio maana alipokufa Yesu pale msalabani, maandiko anasema ya kwamba pazia la hekalu likagawanyika vipande viwili, likachanika. Maanake kila mtu ana haki ya kwenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa usije ukafika mahali ukaona hapana, tunaye mtetezi Yesu Kristo. Na ndio maana maandiko anasema ya kwamba Gabrieli anamwambia Yusufu, anasema tazama, huyu atapata mimba kama ilivyoandikwa na manabii, atazaa mtoto mwanamume, huyo mtoto jina lake ataitwa Emanueli. Emanueli maana yake Mungu pamoja na sisi. Kwa hata leo hii hatuko peke yetu, tunapoendelea na ibada, Mungu yuko katikati yetu, wako malaika wake wanatuzunguka, wako malaika wake pamoja nasi tunapotembea popote, malaika wa Mungu wako pamoja nasi. Tuko kwenye biashara zetu, tuko kwenye kazi yetu, tuko nyumbani kwetu, tumelala usingizi, Mungu yuko pamoja nasi. Wanaweza wakaja wachawi, ni kweli, lakini hapana, Mungu yuko pamoja nasi. Wanaweza wakatambika kwa waganga wa kienyeji ili kuharibu mambo yetu, lakini Bwana mabwana Yesu yuko pamoja nasi. Wanaweza wakaroga, wanaweza wakaiba mpaka nguo zetu ili wapeleke kwa waganga. Sikiliza nikwambie, wanaweza wakanyoa wakazoa nyayo za miguu ya kwamba amekanyaga hapa, wewe tuchukue miguu yake, acha na wazoe mchanga, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, maana Bwana wa majeshi yuko pamoja nasi. Haleluya, haleluya, haleluya! Huko ndiko kuzaliwa kwa Yesu. Kwa tunapoadhimisha leo ya kwamba amezaliwa mkombozi, ni kwamba tuko salama, ulimwengu uko salama, kanisa liko salama, na kila mmoja ameshinda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema huyo ndiye atakuwa ni mkombozi wa ulimwengu, mkombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukajua kwamba kumbe kanisa pasipokuwa na Yesu haliwezi likashinda. Maisha ya mtu yoyote kama